Wa Mombasa ambapo adhana yake husikika kila kona,
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
harufu ya mapochopocho ya kila aina husikika. Idadi kubwa ya waumini wa dini ya Kiislamu huadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na unyenyekevu. Mwezi wa rehma na toba umefika. Jiunge nami Catherine Kabiru ndani ya Ramadhan Series nikikuletea mafunzo ya dini,
Mwezi wa Ramadhani huu ni mwezi wa kufanya ibada, sisi tukutane kule.
hasa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutoka misikitini, sokoni hadi mitaani. Usikose kufuatilia mafunzo haya kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye YouTube na Facebook at Al Shifaa Media Kenya na Kate Kabiru.
Waumini wa dini ya Kiislamu wanaadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na wanatumia mwezi huu kusali, kusaidia wengine na toba. Leo hii tuko na mgeni ambaye atatueleza zaidi kuhusu Ramadhani na kuweza kutupatia mafunzo kuhusu jinsi ambavyo Muislamu, muumini wa dini ya Kiislamu anastahili kukaa wakati huu wa Ramadhani. Na pengine tukianza, tutaanza na ujitambulishe kwa majina na uweze kutufafanulia Ramadhani nini.
Kwa jina naitwa Omar Abdallah, lakini maarufu najulikana kama Coach Omi, ni coach wa boxing Old Town. Saum haikuanza wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imeanza hata mitume ya nyuma. Ndio tukaambiwa sisi kwamba tumefaradhishiwa kufunga kabla watu waliokuwa nyuma pia walikuwa wamefaradhishiwa saumu, na lengo la saumu ni kujikaribisha na Mwenyezi Mungu ili upate uchaji Mungu. Hiyo ndio main point, uchaji Mungu ndio kila kitu.
Na mwezi huu mnafunga, ni kufunga kuna nini ambacho mnafunga?
Kufunga ina mambo mengi sana. Maanake kufunga si kufunga kula peke yake. Ni kufunga kila lile ambalo Mwenyezi Mungu alikukataza ulifanye, na kufanya kila lile Mwenyezi Mungu alikuamrisha wewe ulifanye. Maana kufunga ni kujizuia kula, kunywa, yana masaa yake unapoanzia na pale utakapomalizia. Masaa yako wazi, kila mtu anayajua. Na kufunga kujizuia kula, kujizuia na starehe. Starehe hata kama una mke wako hufai kulala naye mpaka yale masaa ulioruhusiwa. Unaona, kinyume na hao ukifanya itakuwa hakuna funga. Na viko vitu ambavyo vinapelekea kuharibu funga yako kama kusengenya na kutukana, unaona, kudhulumu, unaona, hivi vitu ambavyo vitaharibu saumu yako. So kufunga si kufunga kula na kunywa peke yake. Kuna vitu vingi ambao ni darsa nzima ambao mpaka ukipitia ukisoma utapata faida nyingi sana, ambao vitu gani ambao wewe umekatazwa kufunga, kwa sababu ni somo refu sana hili. Lakini main kufunga, kujizuia kula, kunywa, kustarehe na mke wako isipokuwa ule muda ulioruhusiwa na Mwenyezi Mungu, na mengi, kuiba, kudhulumu, kuzini, kunini, yote haya yamekatazwa.
Na katika mwezi huu wa Ramadhani tunaona kuna wastahili kusali sana. Wastahili kusali, si ndivyo?
Ndio.
Lakini wapata kuna yule mtu mwenye analala zaidi kuliko vile anastahili kusali. Je, hapo mbele kuna kitu ambacho anafaa kufanya?
Funga bila swala, wengine baadhi wa mashaikh wanasema kwamba funga ni nguzo yake na swala ni nguzo yake, lakini kwamba ibada zote zimefungana na swala. Kama huswali wewe, kwa sababu wasema as-salatu imaduddin, swala ndio nguzo ya dini. Atakayesimamisha swala ndio asimamisha nguzo ya dini. Nguzo tufahamu ni nini? Nguzo ni pila. Nyumba bila pila, bila nguzo haiwezi kusimama. Kwa ibada nyingi zimefungika na swala. Itakuwa wewe wapoteza nguvu zako, wewe wafunga lakini huswali. Ni kama itakuwa tunasema abaa manthura, ile zile amali zako zote unarudishiwa wewe mwenyewe. Kwa hivyo yatakaniwa Ramadhani ikifika, mtu tunasema unafunga kibobwe, yani unapinda kabisa zile ibada ambazo wewe siku zote unazifanya. Kama pengine wasoma Qur'ani kidogo, Ramadhani uzidishe. Kama swala za sunna ilikuwa uswali, Ramadhani uzidishe. Yani ndio funga yako ijulikane kwamba ni funga. Maana ni mwezi wa Vuna. Shanifahamu, huu ni mwezi wa kutulilima huko miezi ya nyuma, sasa huku twavuna. Tufanye bidii kivyovyote, mtu tarawehe usikose, sunna, Qur'ani kusoma, kutoa sadaka, yani khairi zote unazozijua zataka kufanywa, basi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watakaojitahidi sana umalizane nazo.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani una maana gani kwa Muislamu?
Una maana kubwa sana, una maana kubwa sana mwezi mtukufu wa Ramadhani una maana kubwa, kwa sababu tunaelewa kwa Mwenyezi Mungu ukifanya jambo moja hulipwi moja, unalipwa 10, ni moja kwa 10. Na jinsi Mwenyezi Mungu anavyotupenda sisi kwamba ukifanya jambo jema moja na kulipa 10, lakini ukifanya jambo ovu moja kulipi maovu 10, na kulipa ovu lile lile moja. Na ukiwa na nia ya kufanya jambo jema, Mwenyezi Mungu ashakuandikia thawabu kabla hujalifanya. Na ukitia nia kufanya jambo ovu, jambo baya, basi Mwenyezi Mungu hakuandikii dhambi mpaka ulifanye. Kwa una maana kubwa, kwa sababu tunaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani thawabu unazozipata mwezi mtukufu si thawabu unazozipata kwa miezi mingine, unaona. So faida yake ni kuvuna zile kheri, yani zisikupite, yani kukaa msikitini, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, zote hizo unalipwa mara mbili mbili. Kwa hivyo una maana kubwa sana kwetu sisi. Tunatamani wengine sisi Ramadhani ingekuwa mwaka mzima.
Na mwajiandaa vipi ili kuanza mfungo wa Ramadhani?
Waja kujiandaa, watu wengi labda waona kujiandaa Ramadhani ni kuweka futari nyingi, vyakula vingi, lakini kujiandaa ni kujiandaa kifikra na imani. Vipi mimi nitakuwa karibu na Mwenyezi Mungu? Vipi mimi nitapata maghfira? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni hasara kubwa kwa yule mtu ambao Ramadhani itamuingilia na alafu asisamehe madhambi yake. Hii ni hasara kubwa sana. Maanake itakuwa kama umepanda mti wa mwembe ukatikisa yale maembe ukayateremsha chini yote, alafu ukashika njia ukaenda zako. Yaani kwamba una hasara tu. Maanake mwezi mtukufu ambao watu wasamehewa, wala watu waleta maghfira, alafu wewe usisamehewe, basi ni hasara kubwa sana. Sasa kujiandaa katika Ramadhani lazima ujiandae kifikra. Vipi mwaka jana Ramadhani yangu ilikuwa vipi, na mwaka huu nitaongeza speed gani ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu. Kujiandaa nadhani ni kifikra na imani.
Funga ya Ramadhani ina umuhimu gani katika imani na nidhamu ya kiroho?
Funga ya Ramadhani ina umuhimu gani katika imani na kiroho? Funga ya Ramadhani kama tunavyosema, tukizungumza Ramadhani kama Ramadhani ina fadhila nyingi, tunasema ina mambo mengi sana. Manake pia inajaribu kutuleta karibu na watu. Ushaona, mwenye uwezo wa kufuturisha na futurisha. Yani utapata hata kama kuna mtu watu wamekosana, watu wanajaribu kukutana because of Ramadhani. Unaona, inazidi kuleta watu karibu. Utaona hata ukienda misikitini nje watu wanafungwa mwadhini pamoja. Unaona, inajaribu kuleta Uislamu karibu sana. Utapata hata kuna baadhi ya wasoko Waislamu wengi wameingia katika Uislamu kupata ile unity ya Waislamu, kukaa kula pamoja, kushare vitu pamoja, tajiri kumwangalia maskini. Lao ulimwengu utaishi hivi, hizi tabia ambazo Waislamu tuishi nazo Ramadhani iwe ndo system yetu ya maisha kila siku, basi Uislamu ungekuwa umepiga hatua pakubwa sana. No, lao hizi tabia tunazoishi nazo Ramadhani iwe ndo maisha yetu kila siku, basi tungefaidika pakubwa sana. Uhalifu ungekuwa umepungua, chuki zingepungua, wizi. Manake wewe wataka kuiba lakini wasema ndio Ramadhani, wewe wataka kusengenya sema kwa sababu Ramadhani imenikataza. Kila unakachokifanya wafikiria Ramadhani, kwa sababu kama ni dhambi ni dhambi kweli, na kama ni thawabu ni thawabu kweli. Kama unavyopata thawabu nyingi Ramadhani, basi na dhambi pia utazipata nyingi ukifanya makosa Ramadhani. So inatujenga, inatunourish tabia zetu, yani ndio faida ya Ramadhani.
Na kwa kufunga ni kina nani wanaruhusiwa kufunga? Kuanzia umri mgani?
Tunasema kufunga, unajua waweza kupata mtoto, tunasema mtoto akifika miaka 15 ndo anakuwa baligh, anakuwa ashafika adolescent stage. Lakini kuna baadhi ambao Wanakuwa adolescent stage kabla hata kufika 15 kulingana na afya zao. Unaona, ikiwa mtu katika Uislamu inaitwa kitu mumayyiz, mtu anajua kupambanua haki na batil, anajua this is right, this is wrong. Tayari hapo wengine washaanzisha. Kama mimi mtoto wangu ana 11 years tayari ashaanza kufunga na anafunga mwezi mzima, unaona, na hajafika 15. Lakini sheria ya dini inasema mtu akifika 15 years and above sheria inamuhusu sasa. Lakini kuna watu ambao wako chini ya 15 lakini tayari hawa ni watoto kujielewa, wajua baya, wajua zuri, wanajua kupambanua haki baina haki na batili, yani hii si sawa, hii ni sawa, wamekuwa matured mapema yani. Kwa hivyo wanastahiki kufunga.
Na iwapo mtu ako safari ya ndefu pia anafunga.
Hai, mtu akiwa kwenye safari, dini imempa ruhusa kula, haijalishi safari ile na taklifu ni nzito ama si nzito, lakini sheria imemruhusu kula. Kwa sababu kuna mwingine utasema, ya nini wewe kufunga wakati wa safari na ndege tu unkaa? Ni yeye nafsi yake, akitaka kula ameruhusiwa.
Ameruhusiwa.
Dini haina taklifu yani. Sema si mwanamke, mwanamke haruhusiwi kufunga ikiwa ameingia katika siku zake, amepata ada yake ya mwezi, mwanamke haruhusiwi kufunga kama ni 7 days, kama ni 6 4, kila mtu ana siku zake tofauti. So zile siku ambazo yeye ameingia katika ada yake haruhusiwi kufunga, lakini atalipa.
Atalipa.
Na kuna mgonjwa, kama mgonjwa pia na haruhusiwi kufunga kwa sababu italeta shida na afya yake, basi haruhusiwi. Na ikijulikana atafunga na atadhurika na afya yake, kwake ni dhambi kufunga, ni makosa kufunga katika dini.
Ni ugonjwa wote ule ama ni zile chronic diseases?
Ni ugonjwa wote kulingana ile ugonjwa, ikiwa wajua wazi haumruhusu kufunga, lazima labda atumie dawa, lazima apate kula vizuri, afya yake boreke, ugonjwa. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua nia zetu. Sisi hatuwezi kujua kwamba wewe wastahiki kula ama usile. Wewe na Mwenyezi Mungu ndio siri, na daktari ndio ata prove kwamba wewe hufai kufunga, wafaa utumie wewe kwa medication. Ushaona vitu kama hivyo.
Ni changamoto zipi ambazo watu hupitia wakati wa Ramadhani na huwa mnazishinda vipi?
Changamoto kusema kweli, labda tuseme social media hizi, watu badala ya kushika misahafu, wengine waingia kwenye social media kupoteza wakati. Ushaona, hizo ni changamoto binafsi za kila mtu, lakini sizungumzii jamii kila mtu, lakini changamoto zinakuwa mara nyingi vitu kama hivyo, yani kupoteza wakati pengine, au mtu kukaa mahali hamuna la kufanya, au changamoto nyingine kutembea pengine town na pana watu ambao sio Waislamu mavazi yao, au saa ingine tourist wakiingia, kama sisi tuko Mombasa Old Town huku, watalii kutembea wakiwa uchi, inakuwa sio katika desturi zetu, si katika mila zetu, Uislamu hauruhusu vile. Ile ilikuwa ni changamoto ndogo ndogo zile, lakini wewe mwenyewe pia waweza kuzi overcome zile changamoto, ukapambana na imani yako ukaziepuka. Hakuna ambao lashindikana.
Ramadhani huchangia vipi kuimarisha mshikamano kati ya familia na jamii?
Kama tulivyosema, Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Kwa hivyo mara nyingi utapata wale waliokosana, mtu utapata kuambiwa wewe wafunga vipi wakati umekosana na mwenzako? Unaona, unarudi pale mnaombana msamaha. Hilo la kwanza. La pili, utaona Ramadhani famili nyingi wanapofuturu wapenda kuwaalika watu, family get together. Unaona, ili inajaribu kutuweka pamoja. Unaona, ni nadra sana, ngumu sana kupata Ramadhani labda watu wakifuturu wao peke yao, lakini utapata invitation kila mahali. Labda kuna sehemu kama juzi kulifanywa iftar pale Mapembeni, unaona umoja wa Uislamu kitu kimoja, na kuna mewa wale pia walifanya iftari yao.
Street food ile pembeni.
Kuna baadhi ya watu wanakwenda kufuturu na mayatima, Huu ndio umoja ambao tunauzungumza. Ndio maana nikakwambia lao hizi tabia tunazoishi ndani nazo Ramadhani, ingekuwa tuishi nazo kila siku, basi tungepiga hatua sana jamii. Ingekuwa ni mfano mzuri sana kwa jamii yetu. Naona hata mimi kuna swala ambalo nalizungumzia sana mara nyingi. Hii Ramadhani utapata orphanage nyingi zinapelekewa misaada, chakula, watu wengi ambao wako mbali sehemu watu hawafiki na wakawafikia. Lao ingekuwa kuna system hata Ramadhani ikiisha hawa watu wanapelekewa misaada vile vile, isiwe mwezi mmoja peke yake. Ndio maana nikasema Ramadhani ingekuwa maisha tunaoishi Ramadhani ndio maisha tunaoishi kila siku, basi tungepiga hatua sana katika hii dunia, mapenzi yangekuwa juu zaidi. Lakini Ramadhani ikiisha, mayatima wasiojiweza, unaona kidogo wanasahauliwa. Lazima tuwe na system ambayo tutawakumbuka hata Ramadhani ikiisha.
Na kwa nini kutoa sadaka na kusaidia wahitaji kunasisitizwa wakati huu wa Ramadhani?
Sadaka inalinda mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lindeni mali zenu, mili yenu kwa kutoa sadaka. Sadaka inakuhifadhi wewe kwa mambo unaoyaona na usioyaona, kwa sababu wewe unaona unapambana peke yako, lakini nyuma kuna watu wengi wamekuzunguka wewe. Sio kila anayekuchekea, sio kila anayekupigia makofi kwamba anakupendelea unaoyafanya, unaona. Na sio kila anayekutania ukaona anakutania. Maanake tunasema ukweli wa watu wengine hutokana na matani yao. Mtu anaweza kuambia neno zito, lakini amekwambia kwa njia ya kucheka, wewe ukachukulia ni matani, kumbe sio matani. Kumbe amekusudia kukuambia lile neno, lakini amelileta kwa njia ya utani, unaona. So sadaka inahifadhi vitu kama hivyo. Kuna mtu unakaa naye meza moja, unalala naye, unaamka naye, lakini yeye ndo mbaya zaidi. Na hakuna mtu atakayekudhuru wewe kama mtu hakujui. Anayekudhuru wewe ni yule mtu anayekujua. Hata Nabii Yusuf pia na alidhuriwa na ndugu zake, unaona. Ndio babake akamwambia, ya bunayya, e mwanangu, la taksus ru'yaka ala ikhwatika, usiwahadisie hii ndoto ndugu zako wewe. Hakumwambia majirani zako, hakumwambia rafiki zako, alimwambia ndugu zako. Kwa hivyo hata family ndo wanakujua wewe zaidi. Basi ile hasad inaanza na familia yako, watu walio karibu na wewe. Na mtu atakuhusudu vipi? Mtu atakuchukia vipi? Mtu atakuwa na kijicho na wewe vipi ikiwa hakujui? Kwa anayekujua ndo atakutafuna zaidi. Kwa hivyo vitu vile vinafanya wewe kustirika kwako ni kutoa zile sadaka, ndio inakulinda wewe. Na hakuna anayekuwa maskini kwa kutoa. The more you give, the more you receive. Ushanifahamu? So kutoa ina siri kubwa sana. Kutoa inakustiri na mambo mengi sana. Ilikuwa pengine ukifika huku upate jambo litakufika, lakini kwa sababu umetoa, Mwenyezi Mungu anakuepusha. Naona? So inakuwa hivyo, sadaka inalinda mambo mengi.
Na kutoa sadaka ni fedha ama ni kupitia matendo?
Sadaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, kullu ma'rufin sadaka, kila jambo jema ni sadaka. Haimaanishi sadaka lazima iwe pesa. Kila jambo jema, hata mimi kukupa wewe smile ni sadaka. Kupita njiani nikaona ganda la ndizi pale, mtu akipita atalikanyaga nikaliondoa, sadaka. Kuona jiwe mahali ili pengine kuna mtu atajigonga nalo nikaliondoa, ni sadaka. So jema lolote unalofikiria katika akili jema, basi ukilifanya ni sadaka.
Ni sadaka.
Si lazima pesa, si lazima nguvu, si lazima chochote. Jambo jema lolote ambalo litamridhisha Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu, Mungu, na ukalifanya ni sadaka.
Ni sadaka. Wakati huu wa Ramadhani unaona tende zimekuwa mingi sana sokoni. Tende iko na umuhimu.
Tende umuhimu wake ni wenyewe wanasema sunna kufungua na tende. Sina uhakika na hiyo hadithi kwamba ni kweli ni sunna au si sunna, Allahu aalam. Na kwa maana kwamba kuna vitu vingine vinataka elimu zaidi, mimi sina elimu hivyo, lakini na ninavyosikia kwamba tende, kufungwa na tende ni sunna. Na tende ina vitu vingi ambavyo vasaidia katika mwili, ina faida nyingi katika mwili tende.
Na katika jamii kuna zile mila na desturi ambazo watu hufanya wakati wa Ramadhani.
Mila na desturi, kusema kweli, ukija katika dini, kufuata mila katika Uislamu haijakatazwa, ila tu ile mila yako isitofautiane na dini. Watu wakatazi kufuata culture zao, lakini unaangalia ile culture kwanza, Kabla kufanya hii culture, unaangalia hii culture yangu mimi nikiifanya, je, Mwenyezi Mungu yuko radhi na hii culture? Ikiwa Mwenyezi Mungu yuko against na ile culture, achana na culture, fuata Mungu anavyosema. Lakini ikiwa ile culture yako haipingani na dini, waweza kufuata culture. Ushanifahamu? Lakini kama culture yako yapingana na dini, wacha culture, fuata Mungu anavyosema. Unaona, utaona kuna vitu vinavyofanywa watu labda usiku kuzunguka, kupiga matwari ile wengine wasema madufu, majumbani, kuamsha watu kwenye kula daku. Sasa wengine wanachukua kama ni culture, lakini je, culture ile yapendeza? Kuna watu wagonjwa majumbani, kuna watu watumia dawa, kuna watoto wachanga wadogo wamelala pale, nyinyi mkipiga madufu yale matwari, inakuwa mnaamsha watu, mnakera watu. So hatuwezi kusema zile culture zitapendeza. No. Kuna culture ambazo watu wamezuia huku mitaani kucheza keram. Ushanifahamu, sio? Wacheza keram, swala imefika time ya kuswali lakini hujamaliza. Sio kwamba mtavunja, hamtovunja. Alafu pia ile keram itaweka pale masaa mingi. Instead ya kucheza ile keram, labda ilikuwa mshikie Qur'ani, musome, uchukue tasbih, uvute uradi, umtaje Mungu saa zote, lakini wewe uko pale you're wasting time kucheza keram, wakati ile keram haikupi chochote, haikufaidishi, haikunufaishi, bali ni hasara tupu. Ndio unaangalia ile culture yenyewe katika Uislamu. Je, Mungu ameridhia hii culture? Ndio ameridhia, go on, waweza kuifanya culture yako. Lakini ukiona hii culture Mwenyezi Mungu hajaipenda, iko kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, acha culture, fuata Mwenyezi Mungu asema nini. Kitu ambacho mimi na insist sana sana ni kuwa watu waishi haya maisha tunaoishi katika Ramadhani, tujaribu tuishi maisha haya kila siku, isiwe Ramadhani peke yake. Especially nikizungumza hivi, nazungumza kwa watu ambao wasiojiweza. Sasa hii nakwambia kuna watu mahali wafika, nikiangalia zile video watu hawajawahi kufika na wamefikia watu kwenda kuwasaidia. Lakini nikisema ukiwapa bag moja ya ration ile haiwezi kuwatimiza hata mwezi mmoja mzima. What about miezi mingine? Huo mwezi mmoja tu wa sadaka, kila nyumba amepewa bagi moja, unga, mafuta, unga labda packet 2, mafuta 5 liter, mchele kilo 5, sukari kilo 5. Ile huwezi kumaliza nao hata miezi miwili. Unaona? So lazima kutafute system ambayo kando na kuwapelekea hawa misaada ya vyakula, lazima watu watafute njia ambazo wale watapata labda zile income ya kuwaingizia kila siku au kila mwezi, unaona. Lakini msaada wa siku moja alafu tena miezi 11 hatuwajui tena waishi vipi wale. Mimi haina sipingi hawa wanaoyafanya Ramadhani, ni jambo zuri, Allah atakabalie, awajalie hivyo hivyo mioyo, hata kama mwezi mmoja pia ndio uwezo wao kuwasaidia watu na wao wasaidie, lakini najaribu kusema tujiongeze na tuwafikirie. Na kwako watu ambao miezi mingine wao wanaendelea, kwa sababu kuna vituo vya mayatima wao wanavifuatilia kila leo, misaada yanapelekwa, unaona. Lakini kuna hizi vijiji, saa nyingine watu wanapelekewa vijijini, nazungumza vitu kama vile, ili watu waendelee kuwasaidia hata miezi ambayo sio Ramadhani, kwa sababu wema usibakie Ramadhani peke yake, wema uendelee. Na nasema Ramadhani inakubalika. Ramadhani, ukitaka kujua Ramadhani yako imekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuangalia baada ya Ramadhani ishaisha, je, Ramadhani imekubadilisha vipi wewe? Imekubadilisha vipi? Sign ya kujua Ramadhani yako imekubalika, hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu, akituzungumza sign ya kuona kwamba wewe Ramadhani ndio huyu imembadilisha. Ulikuwa wazini sana na wanawake saa zote, sasa umeacha kabisa. Ulikuwa mwizi umeacha. Ulikuwa wewe pengine watumia uraibu. Kuna watu hawatumii mirungi, hawatumii sigara Ramadhani. Why Ramadhani peke yake? Mungu pia Ramadhani kisha itakuwepo. Unaona? So ataka Ramadhani kisha kujijua kwamba wewe umekubaliwa funga zako, ni kuangalia tabia zako, waishi vipi. Bado ni zile zile chafu, ama Ramadhani tu umepumzika kwa sababu Ramadhani ikiisha utaendelea na mambo yako. Ramadhani ikiisha sikuendelea na yale mambo yangu, nimekuwa mtu tofauti, Ramadhani imeninyosha, imenirekebisha, basi pale ndio dalili ya kujua Ramadhani yako kidogo ina natija yani.
Kaka, una swali? Ni ujumbe gani ungependa kuambia Waislamu na wasio Waislamu wakati huu wa Ramadhani?
Ujumbe ambao mimi nataka kutoa kwa Waislamu na wasio Waislamu, especially kwa Waislamu, kwa kutokuwa na kwa wale ambao sio Waislamu. Sisi Waislamu ni maambasada wa Uislamu ama ni ma role models tuseme. Jinsi tunavyoishi saa nyingine sisi ndio tuna represent Uislamu. Kwa hivyo tabia zetu tutafanya wenzetu waje katika Uislamu. Unaona, tabia njema, kuishi na watu vizuri. Na ukiishi katika maisha mabaya mpaka ule asokuwa Muislamu atautafsiri Uislamu kwa njia kupitia wewe. Akiona wewe Muislamu waiba, atasema Waislamu wote wako vile. Waislamu leo tumepakwa tope kwenye social media, tumeonekana sisi ndo magaidi. Kumbe sio kweli. Sasa ulimwengu umeanza kuona magaidi ni kina nani. Unaona, social media ndio imetupaka tope sana. Kila mtu anaamini hivyo, lakini labda nikuulize wewe, una marafiki ngapi wa Kiislamu? Yuko mmoja ashakwambia mimi nitakuua wewe ndio nipate pepo. So unaona kuna vitu watu wanakuja na fikra zao which sio mafunzo ya Uislamu. So sisi tuishi na wenzetu vizuri. Kuna watu wanaingia katika Uislamu kupitia tabia za mtu. Hajaambiwa Qur'an, hajasomewa Qur'an, hajaambiwa kusoma mambo ya Mtume Muhammad, ameona tu tabia za huyu akapendezwa, akasema mimi nataka kuwa Muislamu kwa sababu ya tabia za mtu. Kwa hivyo sisi Waislamu tutaka tuishi na wasiokuwa Waislamu kwa tabia nzuri. Let's be the best example kwa wasiokuwa Waislamu, waone uzuri wa Uislamu ni nini. Majumbani mwetu tuishi na wafanyikazi ambao sio Waislamu. Ni vizuri sana kuwa treat wale kulingana na Uislamu unavyosema. Utakuja kumtreat mfanyikazi ndani ya nyumba mpaka ahisi mimi sitaki kufanya kazi kwa Waislamu, na hizi ziko nyingi sana. Na kuna watu ambao wamekaa na wafanyikazi mpaka wakasilimu pale pale. Mimi kwetu wenyewe sijui, lakini tuna wafanyikazi wawili, lakini tuseme hawa wameinukia kuwa ni Waislamu. Mimi nikijua ni Waislamu kwa Wakristo. Mmoja ashafariki na mmoja bado yuko hai, lakini wamekuwa watu wazima sana, na mpaka leo wako nyumbani. Mpaka wao walikuwa wafanyikazi mpaka ikawa si wafanyikazi tena, sasa wamekuwa kama ni part of family. Sasa wao ndio wanatutuma sisi na tunawasikiza na tunawaheshimu. So tabia zetu ndio zitauwakilisha Uislamu. Ukiwa na tabia nzuri ndio watu watajua. Manake kuna mtu ataona Muislamu yampiga mtu panga atasema angalia Uislamu ulivyo. Lakini hawa watu wote wanaofanya maovu hawa represent Uislamu, wana represent nafsi yao. Ukiona jambo lolote usiangalie Muislamu, angalia Uislamu wasema nini.
Kupitia kwenye mahojiano haya tumeweza kujua mengi kuhusu wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Alafu la kuhusu mambo ya kutafuta mapato, labda nijaribu kuongea mawili, naweza kama nitampata, na nimefika mara nyingi kwa watu wa Mombasa siku ya Ramadhani.
Tumeweza kujua si chakula tu ambacho anafunga wala maji. Tumeweza kujua ni vitu vingi ambavyo mtu anastahili kufunga, na pia sadaka si kutoa fedha, bali kila jambo jema ambalo unafanya ni sadaka.
Manake mimi si focus sana na mambo ya misaada, kusaidia saidia mabati si sana, sijawahi kufanya msaada.
Kumbuka kusubscribe to our channel, like, share, comment. Umekuwa nami Catherine Kabiru na mgeni wangu amekuwa Coach Omi.
Many other chairmen have joined us, other board members. As I said, we'll all introduce ourselves when we have our little meal as we will.